Uoga, uoga, uoga. Uoga unatesa sana, hasa ule uoga wa watu watanionaje, uoga wa watu watanisemaje, uoga wa watu watanicheka. Unaogopa kutembeza karanga za kukaanga huku na degree yako kichwani kwamba watakusema. Unaogopa kutumia simu ya hadhi ya kawaida kwamba watanicheka. Unaamua kujilipua na iPhone ya mamilioni ili tuonekane unazo, wakati jana umetoka kumkimbia baba mwenye nyumba. Hivi siku ukikosa chakula ukalala na njaa, hao unaowaogopa watakuletea chakula. Mpendwa, hayo ni maisha yako. Fanya chochote ili mradi mkono uende kinywani. Uoga na aibu waachie wasiojielewa. Uzuri binadamu usipofanya watasema, ukifanya watasema. Sasa si bora tu ufanye ili waseme. Halafu watu wenyewe unaowaogopa ni wale walioshindwa kuendesha maisha yao wakaanza kuendesha midomo yao. Siku zote utasemwa na uliowazidi, lakini wanaokuzidi hawana muda na wewe. Fanya kuachana na uoga, endelea kupambana, usichoke. Dada yangu, unaogopa kuuza mgahawa stendi ya mabasi, kisa uliosoma nao watakucheka. Bertrand Russell anasema uoga ndio chanzo cha ushirikina. Maana yake unajiingiza kwenye shughuli za kishirikina ili upate mali kwa sababu umepigika. Kumbe umepigika kwa sababu ya uoga wa kufanya kazi za hadhi ya chini, ukizani wewe ni wa hadhi ya juu. Kitu pekee cha kuogopa hapa duniani ni uoga, alisema Franklin Roosevelt. Kama unataka kutoboa, ondoa uoga. Muoga huona changamoto katika fursa, jasiri huona fursa katika kila changamoto. Muoga akiomba mvua anaona tope, lakini jasiri akiomba mvua anaona mavuno. Muoga akiona korona anaona kifo, lakini jasiri akiona korona anaona pesa. Atatengeneza chanjo ili apige pesa, atatengeneza dawa ili apige pesa, atatengeneza barakoa ili apige pesa. Jasiri akiona baraa anamwomba Mungu ampe mbinu za kupambana nalo kwa faida. Sikiliza, siku zote vitu vizuri vimefichwa kwenye uoga. Ukiushinda uoga, lazima utavifaidi. Kama unaogopa huwezi kukua. Bila kukua huwezi kuwa bora, na bila kuwa bora huwezi kuwa na furaha. Sasa kama huna furaha hapa duniani unatafuta nini? Anauliza Les Brown. Uoga ndio unaosababisha uendelee kuteseka na mshahara wa shilingi 50,000 kwa mwezi, na wakati ukiamua kufuga kuku wa kienyeji soko lazima litakubali. Uoga unakwambia hakuna maisha nje ya mshahara, hata kama mshahara haukidhi mahitaji yako. Hebu hapo tuongee ukweli. Kwenye mshahara wa shilingi 50,000 kwa mwezi, hivi kweli kuna maisha hapo? Hapo sioni maisha, ninaona kuna kuisha. Najua unashangaa mshahara wa shilingi 50,000 kwa sababu wewe unapata mkubwa. Najua ni kweli ni mkubwa, lakini na wewe mkopo umekutia kabali. Unasema unapata uzoefu, lakini uzoefu miaka mingi imepita. Ralph Waldo Emerson anatamatisha simulizi hii kwa nukuu inayosema, usipoacha uoga unaenda kufa, kwa kuwa uoga umeua watu wengi sana kuliko kitu chochote hapa duniani. Asante kwa kuwa nami mpaka mwisho wa simulizi hii. Asante kwa muda wako. Endelea kuwa nami hadi kwa wakati mwingine.